Hujapewa chano?
Ndio.
Wewe huna kwenu eh?
Mimi na kwetu sijafukuzwa.
Itabidi nyumbani itie dukani.
Uibebe uingize ndani ya duka.
Mimi sitakuacha uondoke peke yako.
Namaanisha nyumba yetu iuze.
Usiendelee kumtamkia hayo maneno.
Kimya.
Na nitaondoka. Ili ajisikie faraja katika moyo wake.
Hapana.
Asanati.
Yua. Eh?
Huyu.
Wewe huna adabu.
Subiri.
Kwa mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja. Kama muda wote utanigenda kama ruba.
Kazi kukaa tu kusubiria tonge yangu.
Kichachuli njo, kichachuli njo, kichachuli njo, kichachuli njo ndugu yangu. Njo ndugu yangu, wewe sio kunikimbia mie.
Kwenye maisha lazima kuwa nao UUNGWANA. Ishi na watu vizuri, usigombane, huo ndio UUNGWANA.
Shaweji,
Naam.
mimi leo bwana nimekuita hapa, nataka tuliongelee lile swala la ule mshikaji aliotupa hela zake ili tumtafute mwizi aliyomwibia simu ya mkewe. Mamana muda umeshakwenda na ametupa muda ule mshikaji, na muda umeenda sana. Hivi tunalifikiriaje kuhusu hili? Maanake sije baadaye jamaa akaanza kutufuatilia na akatufunga kwa kutumia pesa zake vibaya.
Kwanza user ni kuondoa shaka katika hilo, alafu pia Waswahili wanasema kwamba kimya kingi kina mshindo, na nilikuwa kimya kwa muda mrefu, sikuwaza ama sikuweza kuamua kulifanya lile jambo kwa uharaka, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinanizonga ndani ya akili, yaani akili yangu ilikuwa haiko sawa hata kidogo.
Unamaanisha nini labda?
Tangia siku ile ambayo tulikutana yule jamaa pale, tukampa pesa na akanitajia jina na sema anaokaa yule jamaa kwamba anaitwa Ubaya.
Ndio, nakumbuka.
Sasa hiyo ndio sababu ndio nifanya mimi nikawa nipo kimya kwa muda mrefu, nafikiria ni kitu gani ambacho naweza kufanya, kwa sababu yule Ubaya mimi ni kakaangu,
Kwa hiyo bwana, nimefurahi kukukuta leo, kwa sababu nimekuja kwako kama siku mbili, na siku ya kwanza nilipokuja nilifahamishwa tu, lakini sikukupata pia. Na mara pili nilipokuja nilimkuta mjomba wako, yani namaanisha mwanao. Ndio. Aliniambia mimi hata mimi ni mjomba wangu, lakini hayupo, katoka kaacha maagizo. Kwa hiyo kasema atakuja baadaye, na kama atatokezea mgeni wangu mwambie anisubiri kama anaweza, la kama hawezi mwambie aje kwenye saa 10. Nikaona bora mimi niondoke niende zangu nyumbani kwanza, baadaye saa 10 ndo nimekuja hapa na ndo nimekukuta. Na nilivyokuwa nikifikiria mimi, nilivyokuwa naambiwa mzee Mashaka, nilikuwa nasema mzee Mashaka yenyewe atakuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo ninavyotajua mzee Mashaka, mzee Mashaka. Sasa leo nimefika hapa naona Mashaka yenyewe anatoka, naona bwa mdogo tu. Hata mimi ningejikaza kidogo, basi ningekuwa mimi nakuzaa wewe. Mimi nakuzaa wewe bila tatizo lolote.
Kaka yako?
Yani kakaangu, yani kakaangu kabisa kabisa, kwa sababu mimi baba yake mimi ni mjomba wangu.
Oh, ndugu na yule umeanza lini mwizi kama yule? Sikukumbuki kuwa na ndugu katika kijiji kile.
User,
Hebu nifafanulie vizuri nikufahamu rafiki yangu.
user, Kama unakumbuka, una kumbukumbu vizuri, niliwahi kukwambia kwamba nina mjomba wangu kule mitaa ile ambayo kule tumeenda kumtafuta yule jamaa, na mazungumzo yangu kama unayakumbuka vizuri, nilimwambia yule kijana kwamba mimi nishakuja huku zaidi ya mara moja mara mbili, na hata ile simu yangu mimi niliibiwa kule.
Ndio. Nakumbuka.
Sasa kule mimi ni kwa mjomba wangu. Sasa yule mjomba wangu yule ndo mwanae, yaani mwanae wa kwanza kabisa Ubaya. Yaani Ubaya mimi ndugu yangu kabisa, ndugu yangu kabisa kabisa, ni kaka yangu.
Sijaja kwa ubaya mie.
Sija kukimbia jamaa yangu.
Ah, hujanikimbia Kichachuli kunitoka pale mbio kunkuja zako huku mbio.
Hapa nakimbia kwa sababu moja. Hapa siku hizi kunaingia jini Msumari.
Yini?
Ikifika mida ya saa 6 tu atembea tembea mashamba mote huyu. Mote. Sasa niliposikia basi ndio mimi nilipokimbia pale. Sio kwamba nakukimbia wewe. Mimi siwezi kukukimbia wewe hata siku moja jamaa yangu. Hankukimbia tunkosana vipi jamaa yangu?
Haya sasa. Kichachuli, nakuja na mtihani mwenzio.
Mtihani gani tena huo jamaa yangu?
Subiri na mtihani ulionileta hapa kwako. Kichachuli, niliwahi kuhadisia kama nikamwambia kaka yangu Maguo umwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shakufa.
Subiri, hajafa, mbona piga ina lillahi? Ah, sasa basi tunkwenda sie kwa mtaalamu. Mtaalamu alichotwambia yeye, ili tumpate Maguo kama Maguo, ili tumpate Maguo kama
Ndio. Kama Maguo.
tupate ng'ombe hao
Wangapi?
wanne,
Mtume. Basi hapa kwa jambo.
tupate ng'ombe wanne, ng'ombe hao wanne ndio tumpate.
Kuna shughuli.
Hakuna shughuli. Wao wenyewe wataalamu wajua sisi tufanye vipi, tufanye vipi, ndio maana akataka ng'ombe wanne ili tumpate Maguo kama Maguo.
Jamaa yangu huyo mganga kweli au tapeli? Kwa sababu moja mimi sijaona pota siku moja kwa ng'ombe wanne.
Au huyo alamu kama ni nganga kama ni tapeli.
Nimekuelewa,
Naam.
ila kuna kitu kimoja ufahamu. Ni bora kuwa na mjinga anayefanya vitu vyenye akili kuliko kuwa na mtu mwenye akili anayefanya vitu vya kijinga.
Ina maana gani?
Utanielewa. Umeelekezwa kuja kwangu na mimi ndiyo mjomba.
Ndiyo. Sawa
Mjomba haimaanishi awe mtu mzima, awe mtoto mdogo, awe mzee. Mjomba ni mjomba.
sawa sawa.
Mjomba akishatoka na mama yake au na mama yako, kaka wa mama yako ni mjomba.
Kweli uko sahihi kabisa.
Haijalishi kuzaliwa mdogo au mkubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, twende kwenye point. Shida yako au dhamira yako hasa ni nini?
Wala hapa mimi ndo napopataka. Bwana we, kama nitakuwa nimekukosa naomba unisamehe kwanza.
Bila samahani.
Shida yangu na dhamira yangu sasa ilonileta hapa, nasikia una ng'ombe wewe, na hawa ng'ombe mimi na shida nao, nilikuwa nawataka wawili wa dawa.
Ni kweli ng'ombe ninao
Na
na nao wengi tu, sio ng'ombe tu,
mashallah, sio ng'ombe tu.
sio ng'ombe tu, nao ng'ombe, nao mbuzi, nao kuku, kondoo pia ninao.
Haya, Na mimi nataka ng'ombe wawili tu, wawili tu.
Unataka wawili? Wawili umepata. Wewe nitakufanyia 700,000 tu.
Sina maana kubwa sana.
Ng'ombe moja nitakuuzia kwa 700,000. Tena hiyo ni bei ya kujuana. Kwa vile najua ni mtu mzima kuliko mimi, nitakufanyia kwa bei hiyo.
Nifanyie tahafifu kidogo.
Na ndio maana ukaona hichi kimya chote ambacho unachokiona, hiyo ndio sababu. Sasa mimi nikachukua maamuzi, nikamfuata yule jamaa yule anaitwa Morris. Nilimfuata yule jamaa nikambidi nimuelezee, kwa sababu hili ilikuwa ni jambo la kifamilia sasa. Kwa hiyo sikushirikisha kwa sababu ilikuwa linanihusu mimi sana. Kwa hiyo nikaamua kumfuata nikamuelezea kuna kadha wa kadha wa kadha kwamba yule mimi ni ndugu yangu, lakini kanielewa. Na alichokitaka yeye yule jamaa kwamba arejeshwe simu ya mkewe tu,
Kwa hiyo hakutaka jingine lolote kuhusu pesa ambazo ametupa sisi.
hakutaka jingine lolote. Sasa pesa zile ambazo ametupa sisi ni kwa ajili tutafute, lakini tushamjua, haipo haja tena ya pesa nini sasa hapo. Hatuwezi kuzungumzia tena pesa.
Sawa.
Hilo ndio ambalo nilikuwa nalitaka na hilo ndio lilikuwa lengo la kupewa zile pesa.
Sasa basi nakaa we mwenyewe ninachekecha ninachekecha ninachekecha, nasema sasa kaka yangu Maguo analo le demale kuambua nyumba, kuna nyumba na dema.
Unasema vipi?
Sasa nasema mimi ile nitaka nilitie mnadani niliuze.
Watakaliuza?
Haka nitaka fanya nini? Mimi ng'ombe wanne nawapatia wapi?
Watakazidi kujitia umaskini jamaa yangu.
Mie yule njiwa mwitu aliaye kuku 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 sinaye, anataka tolea ng'ombe wanne wapi mie?
Una kweli. Sasa wewe ulipoambia huyo ng'ombe mmoja afika shilingi ngapi jamaa yangu?
Mie sijui. Lakini sasa mimi nilipotajiwa ng'ombe tu hakuna ng'ombe wa shilingi 100, ala ng'ombe wa shilingi 50. Nilipotajiwa ng'ombe tu kichwa kiniuma, nasema hapa hakuna nkuuza kibanda tu. Ng'ombe vo. Ng'ombe si jogoo.
Ng'ombe si jogoo jamaa yangu. Lakini kwa ng'ombe wanne ungepapatua jamaa yangu, ngalo akakufanyia mmoja na mbuzi mmoja.
Sikiliza. Mimi anambia bata kanari sinaye. Lakini kosha akashatwambia yeye mwenyewe kama mwanataka maguo kama maguo upate ng'ombe wanne kichachuli ng'ombe wanne. Salale. Sasa
Basi si jini huyo, au kampa jini wa Kimasai jamaa yangu huyo.
ama sijui kama wa Kimasai, mjini wa sokoni, mjini wa bucha, maana ndo atakaye ng'ombe. Tupate ng'ombe wanne sasa.
Kumuona mgonjwa? Mgonjwa kumuona? He. Ehe.
Jamaa yangu kuna wagonjwa na kuna watu wanandwele.
Eh.
Yule anandwele tena iliyokuwa si ndogo. Shafahamu?
Nakufahamu.
Waja watu tele hapa toja tukiwafanyia dawa. Lakini jamaa yangu kwa huyu au huyu kamvunja.
Naona.
Huyu kamvunja chaga jamaa yangu.
Haya, kwa nini?
Wewe ile shughuli kunaiona lakini.
Ah, shughuli naiona.
Eh?
Shughuli? Ah, shughuli naiona.
Kantoka Zuberi sijui kankuja nani sijui aitwa Ndorobo sijui ndege gani.
Eh.
Wampangiza na mule ndani. Tafikiri labda wampoa nyumba ndani mkapange humu kila mmoja na chumbache.
Haya, sasa utamweza ama
Kwa jambo la kumweza ni jambo dogo kwangu. Mswaki huu afanya kazi.
na kujua ndo maana nikaleta pale.
Ha?
Mimi hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Na mimi nilikuahidi siku ambayo kwa kuna jini litanishinda ng'oa jino moja. Au sivyo nilivyokuambia wewe?
Ndivyo ulivyoniambia.
Kwamba nikishindwa hili jini halitoki. Nishanishinda nikakwambia haya watu wakabidhi wenye wao, mimi nishashindwa. Nilikwambia nitoa jino.
Na ipo usijisahau.
Lakini mpaka leo ninayo.
Ah, kwa tahafifu hapo nishakupunguzia hiyo bei, simuuzii mwingine yoyote.
700,000. 700,000.
Nitakufanya 700,000. 700,000 nitakufanya.
700,000 siku wote wawili.
Ah, moja.
Mmoja.
Ah, sasa kwa wewe nikufanyia 700,000 sasa itakuwa ina maana 300,000 na 300,000 na nusu, 350,000. Naamini aliyekuleta ni mtu ambaye ameniheshimu zaidi. Kwa hiyo kwa wewe sina wasiwasi, nitakufanya 700,000.
Kweli. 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 Lakini 700,000, 700,000 kwa kila mmoja, 700,000. Naweza kuwaona leo?
Ukitaka kuwaona utawaona.
Basi nakuamini. Nakuamini, lakini nataka tuaminiane. Katika hii biashara tunizungumza hapa, mimi nataka tuaminiane. Kwa sababu katika hao ng'ombe wawili ninaowataka mimi, kesho tukijaliwa nitakuja na pesa za ng'ombe mmoja, nitakulipa huyu ng'ombe mmoja. Lakini huyu ng'ombe wa pili nataka uniamini. Ushanifahamu? Na mimi wewe nakuamini. Yaani tuaminiane, lakini hilo niombe, naomba kwako. Huyu ng'ombe wa pili nataka tuandikiane, ikiwezekana hata kama mashahidi tutawekeana, au hata kama utaniamini hivi bila kuandikiana, hakuna tatizo, mimi ni mwaminifu. Kwa hiyo shida nilokuwa nayo. Lakini zile 700,000 nitakupa mwanzo.
Unajua Shaweji, unanichanganya sana. Jinsi yule jamaa nilivyomuona muonekano wake na wewe hamwendani kabisa kwa ndugu. Halafu unakuja sasa unaniambia ndugu yako, au umeshakula hela tayari ndugu yangu?
Sasa Yuza, mimi naweza kukuzunguka wewe? Siwezi kuthubutu kabisa kufanya hivyo. Na nimekwambia hivyo inamaanisha kwamba ni ndugu yangu kabisa, kwa sababu mama yangu mimi Na baba yake yeye ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo na maana wewe alipokuibia simu yako hakufahamu?
Sijui. Mabanki, unaelewa mabanki ndugu yangu. Unaweza kumtukana baba yako, kumtukana mzazi wako. Kwa hiyo sijui kama alinijua au la, lakini mimi nageuka kwanza, geuka nyuma kwa sababu alinilazimisha kwamba niendelee mbele. Kwa sikumuona vizuri kabisa wakati mimi ananiibia. Lakini pale katika simu pale mimi mwenyewe nilihisi huu mbali huu, kukaa mbali na ndugu zetu, kutokuona nao mara kwa mara. Sometimes watu wanakuwa wanabadilika. Kwa hiyo mtu anakuwa huelewi maisha yake, labda ameishiaje huko. Kwa hiyo mimi nilichokigundua kwamba ni ndugu yangu kabisa. Na nilijaribu kufuatilia fuatilia pale mtaani kwao kwa siri kabisa, nikagundua kabisa kwamba ni yeye Ubaya. Kwa hiyo sasa hapa sisi kukifanya, tutoke tuchukue polisi tukamkamata Ubaya basi.
Msaada ninaotaka kwako wewe, wanjulia wapi mtu anajipatapata kidogo kimaisha, mwenye uwezo kidogo, tukaenda tukamwekea kile kibanda. Kama nkukeka bondi tukieke bondi, kama nkukiuza pia kikitaka tutamuuzia, lakini ili mradi si yetu upate uzima wa maguo.
Kuhusu hilo jamaa wangu usiwaze. Kuhusu hilo jamaa wangu wala usiwaze. Kama atakalika bondi, kama atakaliuza, hapo umefika. Mimi naye babu wangu, Babu Morris. Nikimhadisia tu kwa sababu yeye ndo masuala yake hayo. Akisikia viwanja vyauzwa anunua, akisikia nyumba zauzwa anunua, gari anunua, yeye aeka tu hakiba.
Basi fanya mpango nipeleke huko kwa Morris, maana mimi fikra zangu zote hapa nitakukuta wewe na Hankorwa, lakini Mungu kanijalia nakukuta pekeo.
Kwani hamjakuta napo?
Hatujakutana. Mimi natoka huko moja kwa moja ninakuja zangu hapa.
Kantoka sasa hivi kansenda kopa, kashazoea nitume mimi nikakopa alafu halipi. Naambia leo sendi kopa. Lazima ende mwenyewe.
Binadamu sio watu wazuri.
Nalijua hilo.
Kwa sababu yule ukiangalia kwa nadharia yangu ya mara moja tu niliyoitizama kwenye runinga yangu, nikaangalia pale nikajua fika kwamba huyu kinachomsumbua ni hichi, na hichi hakiwezi kikatatuka pasipokuwa na kile, na kile hakiwezi kikapatikana pasipokuwa na hichi huku. Pale ni jambo dogo, lakini kinachonishangaza kwamba familia ya mkewe ndiyo inaofanya matukio haya. Sijui binadamu anakuwaje kwa mfano.
Ni sawa, lakini dunia sasa hivi imebadilika.
Ndio.
Inawezekana, lakini si kirahisi kama unavyofikiria. Tunaweza tukafanya hivyo. Lakini binadamu sisi bwana, tunapoomba kitu mikono inakuwa iko nyuma. Inakuwa hivi nyuma kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya kupata kile kitu, basi mikono inakuwa mbele na kujifutua.
Nimekufahamu, lakini mimi siko huko.
Sawa, hakuna tatizo. Mimi nimekuamini. Maana sisi Wazanzibari bwana tumejengwa kuaminiana.
Ndio.
Ushanifahamu?
Sasa
mimi najua hata kama hutonilipa leo, najua kesho kwa Mwenyezi Mungu nitaikuta.
Haina haja kufika huko. Mimi nimejiaminisha kwako.
Basi sawa, hakuna tatizo lolote.
Ndio.
Mimi nimekubali. Hizo 700,000 nipe. Enzeni baada ya siku, kwa siku ngapi?
Hapo tukijaliwa kwa wiki tu.
Ndani ya wiki.
Ndani ya wiki moja tutakuwa kila kitu tayari.
Basi tuseme inshallah hamna tatizo lolote.
Haya bwana, inshallah.
Hiyo limaliza.
Tukijaliwa. Haya sasa.
Basi sawa, inshallah hamna tatizo.
Haya bwana, inshallah bwana. Tuko pamoja. Haya.
Wewe unapeleka polisi kwa mjomba wako ili akamatwe kaka yako. Wewe huoni kama italeta shida baadaye kwenye familia yenu?
User, mjomba wangu mimi namuelewa vizuri kwamba hawezi kukingia kifua huu pumbavu unaendelea. Siku zote namuelewa sana. Na ikiwa kinyume na hivyo ambavyo mimi nafikiria, basi nitachukua uamuzi tu wa kuchukua askari na kwenda kumkamata Ubaya. Basi sitokuwa na maamuzi mengine zaidi ya hayo.
Huko na kuelekea sasa utagombanisha familia, kwa sababu hakuna mzazi atakayemuona mwanawe anaenda jela alafu akabaki anamwangalia tu. Utagombanisha familia yako.
User, ukweli siku zote hauna spare, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na unaambiwa kwamba utapoona baya mbele yako basi uliondoshe kwa mikono yako. User, Kuna muda bora kujenga nyufa kuliko kujenga ukuta.
Haya sasa Kichachuli, fanya mipango nipeleke kwa babu huyo Memory, sijui Morichi, sijui Movichi. Kichachuli usicheke, hili si la kucheka.
Morris jamaa yangu si Morris.
Aitwa nani? Morris. Huyu haitwi Morris, huyu haitwa Morris.
Morris.
Kizanzibari Morris. Sasa fanya mipango basi twende hata kama leo.
Haya hivyo utakavyo. Utamkuta yule kwa Afrika zake sasa hivi.
Sasa hizi binadamu hawatafutani hivyo. Wewe fanya mipango tumtafute, tumpate, twende tukakaguzane, tumuoneshe, tukabidhiane.
Ah, babu mimi namuogopa yule kwa kumpelekea. Subiri kwanza. Mimi nitafanya mpango kesho nitampigia simu. Alafu na wewe kwani huna simu siku hizi?
Simu ninayo, lakini hili si jambo la kesho. Hili ni jambo la kulifanya leo ili kesho tukaenda tukaoneshana hizo amana tu, ni hii na hii basi.
Wewe hunjui babu. Wewe hunjui babu. Hunjui babu wewe. Umpelekea ageni tu hivi. Hawatambui alafu mpeleke tu ageni kwake. La muone mwangu mie sio. Basi tunsubiri, labda unsubiria mkoro akupelekea lakini na kipasuka.
Kichwa hichi kichwa chataka pasuka. Hichi kichwa kina mambo mengi kweli hichi. Na wewe Kichachuli zidi kunivuruga akili. Kichachuli iliwezekana leo lifanywe leo.
Sasa kamwangalie basi.
Twende tukamwangalie, twende. Bora twende. Hili jambo tulifanye leo leo Kichachuli. Hili jambo limalizike leo.
Kwa hiyo yule ni mkwewe aliyemfanyia mashaka haya,
Eh?
lakini tutajitahidi kwa uwezo wa Mungu haya mambo tutayaondosha. Finari fildaus,
Sasa wewe ulijuaje kama mkwewe? Mpige tena, mpige tena. Unaona sasa watakanitia mpaka upupu wa sura sasa. Wa uso.
na maanisha ni mswaki. Huu mswaki ndio uliofanya mambo yote hayo, na mpaka sasa nakwambia tena, yule mtu yu hapa kiganjani pangu
Yua.
hapa,
Sasa yua pimba simuoni.
sio umuone. Ngoja nitakuonyesha ukiatakayo, sawa eh?
Mhm. Ehe.
Twampigia kofi, twampigia nyungu yule, twamsikiliza anachotaka, twamtimizia.
Mhm.
Haya, nyanyua heta akakantumia ukaidi,
Mhm.
na sio huyo mzee tutamuonyesha kwamba na sisi twayajua, twayaweza, hatutaki tu kuyafanya.
Twajua sasa mekile kile kidichi kile. Kijini kidichi nipe mie kama ukiwa hupo nipige kazi mie.
Nishakupa mimi kibwengo, kibwengo nacho nishakupa zamani, kile kibwengo kinachoika usiku, kile kihodi nishakupa, lakini bado sijakiamuru kikutumikie kazi zako.
Sijakiona. Ah. Sawa, na suwaki umwambie anipe.
Mswake haya, hamna tatizo.
Ndogo ndogo.
Sasa
Ehe.
tunatakiwa tuwe makini, hili jambo si dogo, si hivyo usishange akaja akatolewa mtu kikoo hapa.
Kweli. Nalijua mie. Mhm. Ila si wewe unafanya kazi?
Mungu aninusuru.
Haya.
Lakini hapa nitatumia mbinu zangu kwa uwezo wa Mungu, basi haya mambo yote yataondoka. Lakini sasa kinachonishangaza sijui ilikuwaje kuwaje mpaka huyu bwana akashikwa na mambo haya na mkwewe ndio alomfanyia. Kamkosea nini kwa mfano?
Sasa hapo sasa. Hicho cha kunkosea, hiyo siku tukishatengeneza, tukishamaliza ndo tutajua sasa kana nkosea nini mkwewe mpaka akaja akafanywa jambo lile. Maana si hali nyingine ya kichwani.
Si jambo rahisi.
Nataka moyo.
Kijana huyu kijana alopita hapa huyu naye hapa mtaani huyu au anakaa mbali?
Naam. Huyu mjomba wangu.
Mjomba wako?
Mjomba wangu ndio.
Mjomba wako halisi sasa mjomba kupa?
Mjomba wangu, huyu mjomba wangu. Mtoto wa dada yangu.
Poleni sana na kupenda sana. Kama ni mjomba wako pole, maana mimi na mtu mtaani kwangu kafanana na yeye huyu anaitwa Hafizi Hamisi Zuberi. Kama yeye huyu vituko.
Basi sawa, karibu.
Asante bwana. Haya inshallah bwana.
Haya, karibu. Haya sawa.
Huyu kapita kenda njia ime nitapita huko. Maana haya mkataze kuranda na lile jisu mkononi bwana.
Haya, karibu.
Hii dunia sasa hivi sio hii.
Huu si UUNGWANA, kwa sababu UUNGWANA kama yeye baba mkwe kajua mkwewe kamkosea, alikuwa amweke kitako, amfahamishe yule ni mwanawe kwa sasa, kwa sababu kamwolea nani? Mwanawe.
Mhm.
Naye huyu sasa hivi kashakuwa mwanawe, alikuwa akae naye kitako, amfahamishe kiwa wema na vyema.
Ili kama kuna jambo la kutengenezwa litengenezwe, kuna jambo la kukosea amrekebishe. Huyu sasa hivi ni baba, huyu ni mtoto. Kama anavyoona kwamba yule mwanawe aliolewa ni mwanawe, basi najue fika kwamba na huyu ni mwanawe. Binadamu tuache choyo.
Kweli.
Huu si ungwana ambao kwa anaofanya huyu mzee.
Kweli.
Na si yeye tu, kuna wengine vijicho, wasije kuona leo kumvaa nguo nzuri, wasije kuona leo sijui mwanao kansuka hivi, wasije kuona sijui yule kamvaa kiatu kile, sijui asije muona yule ana kigari kile pale endesha. Wengine gari ni za kuazima, wengine viatu kankwenda kodi, wengine nguo naye kankopeshwa, sijui alimradi tafarani binadamu tulizo nazo. Jamaa, tuache haya maswala kama haya, tuache.
Kweli.
Si jambo zuri. Mtu kwenda kumkwangia, kwenda kumroga, kwenda kumtia kijicho, sijui kumlisha, sijui kidegani, yule mule tumboni. Kwa vile ninavyomuona tu hana uchango hata mmoja. Mswaki huo.
Kuna muda na bora kufa ndo mawazo ninaokupa kuliko kuendelea kuishi na mawazo yaliyokufa. Mimi nitafanya hivyo. Unanielewa lakini?
Sawa.
Naweza kuondoka?
Hamna tatizo. Tuko pamoja.
Well, relax. Niachie mimi hiyo kazi.
Haya.
Shemeji yangu.
Sawa basi, mimi sitofika kwenu kwa leo.
Wewe na huyu mmenifuata mimi.
Huu ni mguu wako, tumetoka nyumbani.
Usingue. Usichukue mguu wangu ukiugawa.
Kila siku maneno tu kwenye nyumba hii.
Isitoshe, kuzungumza hujui. Unjingatangata tu, unjitafuna tafuna tu.
Mpumbavu. Hasanati yuko wapi?
Hasanati yupo. Milioni 40.
Wewe!
Milioni 40.
Umesema nakusikiza wewe maneno yako ya kipumbavu ambayo hayana mbele wala nyuma.
Kwa Mungu hakuna kubwa. Zakata roho leo ile tukafanyia maziko, tukanunua ubao, tukanunua sanda, karafuu maiti, tukawalipa wachimbaji makaburi.
Fanya UUNGWANA basi. Angalau kumsubiri mjomba arudi muage.
Kwenye maisha lazima kuwa nao UUNGWANA. Ishi na watu vizuri, usigombane,